Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah ameviagiza vyombo vya ulinzi kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaodhalilisha watu wenye ulemavu kwa kuwaita majina yasiyofaa na kuwafanyia vitendo visivyofaa katika jamii. Ameyasema hayo katika maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu yaliyofanyika katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakili visiwani Zanzibar, ambapo ametaka agizo hilo lianze kutekelezwa mara moja.
Baadhi ya wananchi ambao wanajaribu kutumia majina mabaya kwa watu wenye ulemavu. Hii nitumie fursa hii kwa mkutano huu, naamini watu wengi wanatusikiliza, kuviagiza vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini pia wananchi kuendelea kutoa ushirikiano, kutoa taarifa, maana hili ni kosa na ni kosa kisheria. Mtu yoyote ambaye atagundulika anawadhalilisha kwa kupitia majina yasiyostahiki aripotiwe na vyombo vyetu vichukue hatua stahiki. Hili tunaliweza. Naamini ndugu zangu wananchi, tuondoe muhali kwenye mambo haya. Mambo haya yanawezekana, lakini tunashindwa kuheshimiana kwa sababu ya muhali tulionao. Kama kuna mtu anafanya makosa haya ukayawacha yaendelee kufanyika, maana yake hujaisaidia serikali yako wala hujamsaidia binadamu mwenzako. Naomba tuchukue hatua kwa wananchi wote na tuanze sasa. Na ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi, hakuna haja ya kufanya compromise kwenye eneo hili. Akigundulika amefanya kitendo hicho, chukua hatua, apelekwe kwenye vyombo vya sheria, maamuzi yatatoka huko.
Aidha, makamu wa rais amesema kuwa watu wenye ulemavu wakiwezeshwa wanaweza. Hivyo serikali imepanga kuwafanyia mambo mbalimbali kama kuwawekea mazingira rafiki, kuunganisha sera na mipango inayowahusu watu wenye ulemavu. Lakini amewataka watu wenye ulemavu watumie fursa zilizokuwepo katika serikali na mashirika mbalimbali yasiyokuwa ya kiserikali ili kubadilisha maisha yao kuwa bora zaidi.
Ni ukweli usiopingika kuwa watu wenye ulemavu wakiwezeshwa wana uwezo kama watu wengine kuchangia maendeleo ya nchi zao. Katika kufikia azma hii, serikali imepanga kufanya yafuatayo: kuwawezesha watu wenye ulemavu kiuchumi, kuhakikisha majengo yote yanayotoa huduma ni rafiki na yanafikika na watu wenye ulemavu. Na ndugu zangu wananchi, hili kama sikosei, hili lipo kwenye sheria kwa sasa. Jengo lolote ambalo litajengwa lazima liwe na access ya watu wenye ulemavu waweze kufika. Pia kutoa elimu na ujuzi kwa watu wenye ulemavu ili waweze kujitegemea. Kusimamia na kutathmini mipango na shughuli za watu wenye ulemavu. Kutoa vifaa na visaidizi kwa watu wenye ulemavu. Kuimarisha fursa sawa kwa watu wenye ulemavu. Kuondosha ubaguzi dhidi ya watu wenye ulemavu. Pia kuhimiza mwenendo mzuri katika kuwashughulikia watu wenye ulemavu. Kuunganisha sera na mipango inayowahusu watu wenye ulemavu.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza la wawakilishi, Dr. Khalid Mohamed Salum amesema watu wenye ulemavu ni sekta mtambuka. Hivyo amezitaka sekta binafsi na sekta za umma ni lazima kuzingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu na watalisimamia hili kuhakikisha linatekelezeka.
Suala la watu wenye ulemavu ni suala la mtambuka, ni cross cutting issue. Kwa hiyo kila sekta kama tulivyoguswa leo hapa, naomba sana tuguswe hivyo hivyo katika kuhakikisha mipango yetu katika sekta yanagusa watu wenye ulemavu. Tukifanya hivyo, itakuwa hakika tumeguswa na hali yao, na kwenye ujuzi wao wamezungumza changamoto zinazowakabili, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na kwa kweli sote hatujijui. Leo tuko wazima, lakini kesho tunaweza kuwa Kama wao au zaidi ya wao. Kwa hiyo sekta binafsi, sekta ya umma, lazima tuzingatie mahitaji yao katika mipango yetu, katika bajeti zetu. Na hilo katika wizara yako Mheshimiwa, chini ya uongozi wako, sisi tutahakikisha kabisa sekta zote zimegusa mambo hayo. Lakini kingine tutakikuza sana kitengo cha ufuatiliaji na tathmini, monitoring and evaluation, kwa sababu sekta lazima tujue kinachotokea katika sekta na tuwe na taarifa za haraka sana za mapema za kuwajulisha viongozi wetu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Naye mkurugenzi wa watu wenye ulemavu Bi Abeida Rashidi ametumia nafasi hiyo kwa kutoa shukrani kwa kusema haya.
Kwanza kutoa shukrani za dhati kwa marais wetu, viongozi wakuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kututhamini watu wenye ulemavu na kuendelea kuona kwamba watu wenye ulemavu wana nafasi katika nchi hii. Yajayo yana neema, tumeona neema zilizopo hapa, kazi tu, na kweli watu wenye ulemavu ni miongoni mwa sehemu hiyo. Kwa hiyo tuone kwamba jinsi gani nchi yetu inajumuisha masuala ya watu walemavu kuwemo katika misingi mikubwa kama ile ya nchi, kwa kweli ni kuthaminiwa, na tunaishukuru sana serikali na chama chetu. Lakini tunashukuru sana na Mheshimiwa, uchumi wa buluu jumuishi utatoa fursa kwa watu wenye ulemavu. Tunaona ni kitu kipya hichi, lakini tumekuja nacho sisi kama watu wenye ulemavu kutanabaisha na kuweza kutafakari kwamba sisi ni sehemu.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, hivi sasa kuna watu wapatao bilioni 1 sawa na asilimia 15 ya watu wote duniani ambao wamekumbwa na aina fulani ya ulemavu, na idadi hii inategemewa kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa maradhi yasiyoambukiza. Hivyo tuchukue tahadhari kwa kufuata ushauri wa madaktari kwa kula matunda kwa wingi na kufanya mazoezi. Ikumbukwe kuwa kila mwaka ifikapo tarehe 3 Desemba, siku hii ya watu wenye ulemavu inaadhimishwa duniani kote, na kauli mbiu ya mwaka huu kwa upande wa Zanzibar inasema uchumi wa buluu jumuishi utatoa fursa kwa watu wenye ulemavu. Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.